Tuangalie vitu.
Daktari.
Mbona anacheza?
Nani?
Anarukaruka.
Anaruka huyo nani sasa? Una maana gani? Anaruka ruka ndio una maana gani?
Okay. Sawa. Mzee wangu pole.
Kuhusu nini?
Mzee wangu wewe mjamzito.
Yaani mimi nina wasiwasi naye huyu mke wangu huyu tangu nimeondoka. Nimeenda Kongo tu Kapiri Mposhi hapo Lubumbashi miezi miwili. Nimerudi hata simuelewelewi. Kila siku yeye kazi kuumwa tu. Naumwa mara hivi hata kunipikia si anipikii. Mimi kutwa naenda kula magengeni tu. Mimi mtu wa kula gengeni kweli? Huyu kwani ana nini huyu? Huyu kiswaswadu kwani ana nini? Mimi na wasiwasi naye huyu. Huyu. Huyu masi atakuwa ameruka ni mjamzito huyu. Ole wake wewe mjamzito. Kiswaswadu. Wewe kiswaswadu. Hebu njoo kwanza hapa. Wewe kiswaswadu. Hebu njoo kwanza huku. Yeah. Mimi na wasiwasi na wewe. Muone kwanza. Hebu njoo kwanza vipi kwanza?
Ndio najisikia vibaya.
Sasa kiswaswadu unanisikia vibaya. Wewe kila siku kuumwa tu. Kiswaswadu kila siku wewe kuumwa. Kwani unaumwa nini wewe?
Yaani najisikia homa, kichefuchefu, yaani sijisikii kula chochote.
Kiswaswadu mimi nimeondoka hapa nimeenda Kapiri Mposhi Lubumbashi, nimepeleka mzigo miezi hiyo miwili. Nimekuacha uko fresh kabisa, hata nimekuacha kwenye Samsung zako. Unaona bwana? Leo hii naona wewe kumara si kichefuchefu, sili vizuri, mimi ukanipikia nikala, kutwa kulala tu. Wewe una mjamzito?
Ujauzito?
Wewe una mimba eh?
Ujauzito wa nani?
Na ole wako nikugundue una mimba. Haki ya Mungu, hii pete ya uchumba mimi naivua. Nikikugundua una mimba wewe, wewe una mimba eh?
Sasa mimba na pete vinahusiana nini?
Nini uswali kwanza una mimba?
Mimi sina mimba, najisikia tu vibaya.
Kiswaswadu. Naomba tuheshimiane. Na nikikugundua una mimba kiswaswadu yake Mungu, hii pete mimi naivua na itupilia mbele. Na uchumba na unaishia hapo.
Bwana, sina mimba kweli.
Twende nikakupime. Twende hospitali nikakupime.
Twende, kwani mimi naogopa kupimwa?
Na ole wako nikugundue mjamzito kiswaswadu, twende nikakupime hospitali.
Twende tukapime, twende. Kwani mimi naogopa?
Twende, ongoza. Twende baba, mko sababu yako. Wewe usilete ujinga. Ni mimi nahangaika natafuta pesa kwenye mazingira magumu nakutana na waasi huko wewe nini?
Twende.
Tunatekwa sisi mpaka tunavuliwa nguo. Unawazimu. Twende nikakupime. Twende hospitali nikikugundua mjamzito kiswaswadu. Hey, utanijua mimi nani?
Nifunge hesabu. Niongeze dawa. Dawa za action zimeisha. Hizi hamna. Afu mbona naona kama sielewi. Mahesabu hayaendi sawa. Hizi hapa. Hizi kumbe nishaongeza hizi. Hizi zinatosha. Hizi zinatosha safi tu. Yaani wagonjwa lazima tuwahudumie vizuri. Wanatutegemea sisi. Yaani kama unauza dawa zako feki feki basi unaua watu. Sasa itakuwaje? Sio kweli. Madokta tunategemewa. Tunafanya kazi nzuri. Watoto wakikohoa kohoa nini? Tunagezi hapa. Wanapona safi.
Tunaenda shida nini?
Ndio twende sasa ingia. Na ule wako nikukuta ujauzito wewe. Hey, navua pete ya uchumba hii. Haingiaga huko. Yaani mimi nikisafiri kidogo tu basi vijana wanakulala duniani. Nikisafiri kidogo tu vijana wanakulala duniani. Wewe mjamzito usiniletee ujinga yani. Daktari, habari ya saizi?
Habari yangu nzuri baba, karibu.
Nimeshakaribia. Ni hivi. Nimekuja kumpima mke wangu.
Okay.
Nimesafiri mimi kwenda Lubumbashi, nikapili Mposhi. Miezi hiyo miwili. Lakini kurudi nakuta mke wangu hana raha, mara anaumwa mara malaria sina nini, sina la duniani, kula vizuri sili, anipikie chakula, aniwekee maji vizuri, la duniani tendo la ndoa silipati, niko na what is. Mpime. Na ole wake ni awe mjamzito.
Kwa mimi nimekwambia nina mimba.
Yaani mabadiliko unaona? Amebadilika badilika.
Sasa baba, hapa sisi tunafanya vipimo vya kisayansi, vya kiteknolojia.
Na vipimo vipi? Kama vipi?
Tunawapima wote wawili.
Kuna vipimo wote wawili?
Tunampima mama, tunampima baba, tupate majibu sawa. Au sio jamani?
Sheria imeanza lini? Tupime wawili, mimi naumwa kwani mpime huyu.
Sio tunaanza leo hiyo sheria. Wewe ulikuwa hujui tunaianza leo.
Anyway, tupime. Sio mbaya, wewe mjamzito, tupime. Pima haina shida.
Okay.
Na ule wako mjamzito.
Jamani.
Haya mama, mama sogea. Haya mama, nyosha mkono, nyosha mkono. Ehe. Ngoja tupime.
Mpime. Na ule wake awe na mimba.
Naumia.
Unaumia, anayekuumiza umjui.
Kaza mkono, kaza, kaza.
Mimi naumia.
Unaniumiza.
Anayekuumiza umjui wewe mwenyewe.
Okay, sawa mama.
Ana ujauzito.
Tulia mzee wangu. Vipimo vya kisayansi. Mama, asogea hapo mama. Sogea pembeni. Zamu ya baba. Sawa? Mzee.
Majibu vipi?
Vua shati kwanza mzee.
Huyo daktari gani? Mbona shati hiyo vipi?
Mzee wangu usibishane na vipimo, vua shati tupime. Hii
Vua kupime.
Nishikie simu yangu. Hasa kama kupima sikashapima mke wangu, majibu yake kwanza vipi?
Hii vua mzee wangu tumalize. Vipimo haviongopi.
Sogea.
Unajisikia jisikiaje? Unaonaje unaje labda hali yako?
Wewe si upime. Nakuhusu.
Okay. Mama nisaidie kushika hapa. Shika hapa tuangalie. Tuangalie vitu.
Daktari.
Mbona anacheza?
Nani?
Anarukaruka.
Anaruka huyo nani sasa? Una maana gani? Anarukaruka ndio una maana gani?
Okay. Sawa. Mzee wangu pole.
Kuhusu nini?
Mzee wangu wewe mjamzito.
Una wazimu nini? Mjamzito hiyo?
Mjamzito?
Umesomea wapi? Wewe una education yoyote wewe?
Mama, baba vipimo viko sawa.
Tangu lini mwanaume katika ujauzito una wazimu nini? Mke wangu simsikilize wewe mwewe.
Nisimsikilize, umenitoa nyumbani mkuku mkuu kwa sababu ya kuja kupima mimba. Kumbe wewe ndio una mimba. Sasa leo ndio utaniambia hii mimba ni ya nani na amekupa nani? Mimba ya nani? Utaniambia hii mimba ya nani? Baba yake nani huyo mtoto? Nataka nimjue leo hii.
Wewe una wazimu nini?
Hii mimba ya nani?
Unanichonganisha daktari.
Hapana mzee wangu, vipimo vipo sawa. Hivi njoo tuanze kuorodhesha kwanza kliniki.
Daktari, nashukuru sana. Naomba uniambie hii mimba ni ya nani na utanipeleka kwa huyu mwenye mimba. Nataka nimjue mwenye mimba ni nani. Wewe usinichezee. Utanipeleka kwa huyo mwenye mimba. Mimba ya nani?
Usimsikilize yule daktari na wewe mimba nani vipi sasa mke wangu?
Nisimsikize kati una mimba. Hii mimba ya nani?
Si ya kiswaswadu.
Kiswaswadu? Kiswaswadu si ndo mimi?
Kwani uko na nani?
He?